Umbo upande wa kulia. Mheshimiwa Rais, huyu askari alivyoona kiongozi wake anamfuata, akaona huyu anakuja kwangu, na baada ya kuokota bunduki yake akaokota fimbo, akaona kumbe hii sio hii. Na akitaka kusema anaambiwa nyamaza. Lakini askari kwa nidhamu kubwa kabisa anachukua fimbo ya kiongozi wake na kumpelekea kwa nidhamu kubwa kabisa. Anamuita, anamwambia hii fimbo haipaswi kushikwa na mtu kama wewe. Wewe unaleta fimbo hapa bila mpangilio hapa ya chini. Anakula bakora, anabonyezwa kwenda chini. Ndio uhalisia uliokuwa miaka hiyo kabla ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar na muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Anamwambia angalia sana, nitatoa roho yako. Sasa wanabadilisha uelekeo upande wa kulia. Amewapa tahadhari, lazima wafuate kile wanachoambiwa katika eneo hili. Yule askari ametaka angushe silaha yake, lakini hajamuona. Anawauliza wale nani wametumia ushirikiano, hatumjui. Anawaambia kwa sababu nyinyi mnajifanya mna solidarity, basi wote mtapata adhabu. Hiyo ni adhabu ya pamoja kwa kosa la mtu mmoja. Wanaenda hatua kushoto, wanaenda hatua tatu kulia. Anataka waende nyuma, lakini ameonyesha mbele. Yule askari kwa sababu ni goigoi huyo, yeye kaona fimbo imeelekea mbele, lakini amri imetaka aende nyuma, yeye akaenda mbele. Sasa alivyoenda mbele, cha moto amekipata. Anaambiwa unakwenda wapi? Chukua bunduki yako, kaa kwenye nafasi yako. Wanakuwa wanashtuka shtuka, ni ile dhana ya hofu, mpaka mwenyewe anasikitika kwamba hawa vipi hawa. Kama nilivyoeleza awali kwamba muda mwingine wakisikia neno kutoka kwa kiongozi wao, hata kama sio amri, kiongozi amepiga chafya, wakajua kwamba ni amri, wakafungua mguu. Alivyouliza what nini, wakafunga mguu. Mheshimiwa Rais, hapa Tarabushi imeunda herufi tatu. Herufi ya kwanza ni herufi T, na herufi ya pili ni herufi P, na herufi ya tatu ni herufi S. Hivi ni vifupi vya maana ya maneno yafuatayo. Thank you President Samia. Kazi iendelee. Mheshimiwa Rais, hapa tunakupa asante kwa mambo makuu mawili. Kwanza, miaka 60, tunafika miaka 60 ni chini ya uongozi wako kama jemadari mkuu wa nchi. Lakini jambo la pili, ndani ya jeshi la polisi una msemo wako unasema bado hujatia ndimu. Ndani ya jeshi la polisi ndimu imekolea, mambo yetu bulbul.
Nidhamu, haki, uhalali na uadilifu. Msingi wa mafanikio yetu. Nidhamu, haki, uhalali na uadilifu. Forward, up, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Forward, march, come up, left, right, left, right, left, right, left, right, left, right, left, right, left, right.